Unaogopa nini? Mambo yote unaopanga we na mama yako, tambua kamwe haitowezekana.
Lakini wewe si umekufa?
Kama unahisi mimi nimekufa, subutu kufanya kitu chochote hapa kwangu, alafu tuone kama nimekufa mimi au wewe. Alafu nenda kamwambie mama yako mimi bado nipo. Potea!
Kuna nini? Mbona umeniita ghafla sana hapa?
Nimekuita ghafla kwa sababu kuna dharura imejitokeza.
Ni dharura gani hiyo?
Mama alikuja na alinisisitiza sana niende kule kuangalia sanduku. Lakini nilivyoenda kule nilikutana na muasisi wake.
Muasisi wake?
Yaani namaanisha Mama Nivanga.
Inawezekanaje wakati kijiji chote hiki wanajua Binivanga amefariki?
Hata mimi mwenyewe sielewi hilo limetokeaje. Nilishtushwa sana na nikashindwa kufanya jambo lolote. Hivyo nimekuita hapa, naomba uende kwa mama ukampe haya maagizo. Mimi sitaweza kutoka maana Kasisiko yupo ndani.
Hilo halina shida, ila ninachokusii, naomba uwe makini sana mdogo wangu.
Sawa.
Sanduku la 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 sanduku la.
Sasa mama, karibu. Yaani ninafurahi mama yangu, yaani nimekuona ninajisikia amani kabisa mama.
Mwanangu, hata mimi nimefurahi kweli kukuona mwanangu. Afu isitoshe kilichonifurahisha zaidi kukukuta bado una mapenzi na mme wako. Yaani Mungu awajalie mwanangu, mzidi kupendana, kuvumiliana ndo kawaida mwanangu.
Sasa nafanyaje mama? Mimi lazima nivumilie ndoa yangu. Alafu namshukuru Mungu, mume wangu sio mkorofi, ananipenda, yaani hicho tu namshukuru Mungu.
Na mimi nimefurahi sana kama anakupenda mwanangu. Mungu awazidishie, mzidi kuishi kwa amani na upendo. Mimi nimefurahi mwanangu. Unajua mtu ukimkuta mtu na mme wake wamekaa wametulia, nayo kuna raha eti.
Amina mama.
Nimefurahi sana mwanangu. Mungu akujalie ndani ya miaka 5 ndoa, miaka hii wanawake wa siku hizi na hizi simu zetu hizi watu wakina nini? Unajua mwanangu, simu ndo kila kitu.
Mama kweli unatumia simu kubwa.
Nawaona wenzangu, mimi situmii, sina.
Sasa mama wewe unaona unajuaje?
Nasikiliza ugomvi kila siku mwanangu.
Haya ndo kama hii. Umeitumia lini?
Nasikia watu mwanangu. Mimi siwezi hata kuitumia. Ila nawasikia wenzangu wanavyogombana, watoto zao wanaachana kisa simu. Nakwambia mwanangu, sijui kakutwa na simu, maneno kibao. Nasikia, kwani mwanangu masikio sina?
Sema mama unapenda kukaa zako huko. Ungekuwa labda unataka kukaa huko ungeitumia na wewe.
Haya, huku mimi nikae ningoje nini? Maisha yangu kama haya mwanangu. Zamani nilivyokuwa kama wewe hivyo nilivyokuzidi, labda ningekaa. Leo nimekwisha namna hii mwanangu. Nikae hapa ninangoja nini?
Mama. Wewe umenizidia. Basi ndio uje utukae basi huko mjini na kidogo wewe unang'aa.
Mimi nishapitwa na wakati. Nakwambia hapo enzi zangu nilipokuwa naitwa Nyagatwa.
Ai.
Nikisimama kila mtu lazima atainua jicho aniangalie. Sasa hivi nimekwisha mwanangu. Wewe niache mwanangu.
Mama kiboko haya.
Mie mwanangu, au niangalie hivi hivi mwanangu.
Haya ndo niambie mama. Ndo ushafika mama.
Mimi nashukuru mwanangu kwa kufika hapa.
Alhamdulillah.
Nashukuru mzidi kuishi vizuri na mme wako mwanangu.
Ndo dua njema tu ya mamangu, maana hamna kitu kingine sasa.
Kabisa nimefurahi sana mme wako kukaa na mme wako vizuri.
Haya mama. Haya niambie unakula nini mama? Ndo ushafika sasa.
Mie tena mimi ninachagua kula shogangu. Mwanangu mimi sichagui kula.
Nini tena?
Nichague kula kwa nini? Chochote ulichopika, ukipika milenda mama, ukipika bamia, Tembele.
Mama mjini. Ah.
Kwani bamia huko hamna na tembele?
Hapo lakini sasa ndo mjini sasa watu kwa wamekaa huko kila siku bamia bamia bamia. Huchoki tu mamangu.
Ndio mboga zangu nitachokaje?
Ah. Aya basi mama.
Ndio maana mnapata matatizo ya miguu.
Ah. Aya mama nakuja.
Haya mwanangu.
Baba vipi na wewe unapanga hilo vipi tena bwana wewe? Eh? Baba vipi na wewe unapanga hilo? Eh? Unaenda kuua kesi ya mauaji huko, unaenda kutafuta kesi ya mauaji, si ndio?
Wewe tulia ni mama nimalize jambo langu. Sasa samani brother na kuheshimu ujue.
Ah. Bwana wewe panga hilo bwana wewe. Hey! Amepatikana huko. Nilikwambia mimi. Na saizi hapa ninapokuambia nimetoka ng'ambo huko kusambaza taarifa na mimi ndo ninayesambaza taarifa. Hawezi umeweza bwana wewe.
Acha umbea mtoto wa kiume unalala unalapu nini nini inakuhusu. Yani mimi wa kwangu kalala naye masaa machache unalala unalapu.
Ayaumi makofi yako wewe.
Wewe usiku mzima mbona hatuongei?
Ehe, sasa nilikwambiaje baba? Nilikwambia yule pale anaweza kufanya jambo lolote. Na alivyofanya yule pale mwamba yule sawa? Yaani ametia kisu kidogo tu na kichwa tu bado napata mimba ya kwako. Mimi kwangu si amenusurika amepona.
Sikiliza, umeona hii? Utasikia milio. Ngoja nsepe zangu utasikia milio na nakwambia wewe tulia hivyo hivyo na umbea wako. Tena ukome kutangaza mpumbavu.
Kimeumana. Natangaza hizi farii mpaka Ikulu Mama Samia naijua bana wewe.
Kwenda huko.
Imeuma hiyo baba. Hey! Baba hiyo kazi unayo safari wewe, kazi unayo hiyo.
Ni wewe tena kwa mara nyingine. Hujaacha tu huo ubaya wako. Kumbuka ulifukuzwa katika hichi kijiji na ukaenda kijiji cha mbali sana, na bado umerudi tena, unataka vita na mimi?
Nadhani unanijua ubaya wangu. Tena mimi ni mbaya zaidi ya ubaya unaozungumza. Na kwa sasa wewe hauna nguvu yoyote ya kunishinda mimi. Ninaweza nikakufanya kitu chochote ninachokitaka. Nilichojia hapa ni sanduku tu na si vinginevyo.
Kama unaweza kufanya kitu chochote, subutu. Unachokijua wewe na mimi nakijua vile vile. Hapa huwezi kupata sanduku.
Nadhani unajua vizuri kilichopo ndani ya lile sanduku. Katika lile sanduku kuna nguvu zangu ambazo mfalme alizifungia. Na hitaji langu mimi ni nguvu zangu ambazo mfalme alizifungia katika lile sanduku. Na ukiendelea kuwa mkaidi, nitamuua mwanao na wewe mwenyewe nitakuua kwa mara ya pili. Kamwe sitorudia kukuuliza kwa mara ya mwisho kwamba sanduku liko wapi.
Umechelewa. Hapa hakuna sanduku.
Mwenyekiti afadhali nimekukuta hapa. Huu mguu ulikuwa kwa kwako. Sikiliza mwenyekiti, anapofanya mtoto wa chifu mimi sipendi. Haiwezekani akatoka na mwanamke wangu. Nimekaa mlangoni kama mlinzi wakati kwangu kweli. Nimemind sasa sana. Sasa mwenyekiti nikwambie kitu kimoja, sijapenda hata kwa dada kwa dawa.
Unajua wewe unachotakiwa kusikiliza ni kile ambacho mimi nachokushauri. Umenielewa vizuri vizuri? Kwa sababu ukisema utumie hasira hakuna chochote ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Umenielewa vizuri? Kinachotakiwa ni wewe kutazama kwamba hili jambo lina ukubwa kiasi gani. Sijui umenielewa vizuri? Kwa sababu yule mtu wewe humwezi kwa chochote. Labda nikuambie siri moja ambacho hujui. Yule bwana ni mshirikina na ana nguvu kubwa sana ya kishirikina. Lakini ukisema kwamba uiamini pawa yako ya nguvu zako, utaenda kujitoa sadaka, utakufa, maisha yako utaitia rehani hata familia yako.
Mimi siogopi uchawi wala unini. Siogopi majini, siogopi mashetani, siogopi chochote. Mke anauma mwenyekiti, anauma. Sasa sikiliza, mimi sitaki story nyingi. Naenda kumaliza. Naenda nyumbani nitakacho kiamua. Nakuja na mama namaliza damu itamwagika kwenye hichi kijiji walai.
Sikiliza kwanza, labda mimi nikupe ushauri mmoja. Yule bwana mimi nishatembea hata na mke wangu. Mimi kama mwenyekiti, mtumishi wa serikali. Kingine, serikali huwa haiamini uchawi, lakini kuna wakati sisi viongozi tunakana kuamini uchawi kwamba upo. Umeelewa vizuri? Kwa mimi cha kukushauri, achana na habari zozote ambazo unazoamini unaweza kuzifanya kwa hasira. Nikupe hadithi moja. Kuna siku moja nyoka alikuwa anapita. Yule nyoka akapita katika msumeno, akaja kwa goto kidogo. Yule nyoka alivyogeuka, alivyotazama ule msumeno, ilibidi aanze kujizungusha katika ule msumeno kwa lengo la kutaka kuunyonga ule msumeno. Lakini unajua kilichotokea ni kitu gani? Ni kwamba ule msumeno baada ya nyoka kuwa anajizungurusha, alijinyonga nyonga, matokeo yake ule msumeno ukamtoboa, na ule msumeno ukamkata ule nyoka, na ule nyoka akafa. Unajua mimi na maana gani? Kwamba usitumie hasira pasipo kufikiri. Ila kama utaamini hasira yako ina msingi sana kwenye unachofikiri kukifanya, fanya. Lakini hata mimi kama ningetumia hasira kwenda kuitumia kwa kipindi ambacho yeye anasubutu kutembea na mke wangu, uweze kujua sasa mimi ningekuwa marehemu.
Haijalishi. Mwenyekiti ndo nimeamua. Sirudi nyuma, amezidi bwana. Mke wangu nimetumia gharama nyingi nyingi kuoa. Mwanamke sasa safi kabisa yule mzuri, mtoto mzuri, ana joto. Mzuri ujue kijijini hakuna kama mwanamke wangu. I swear Kiingereza nimetumia. Sasa sikiliza. Mimi nitajua nafanyeje. Na sitaki tena mabishano. Nimemaliza. Mapepepe mapema.
Kwa hiyo unashindwa kunisikiliza.
Tulia mwenyekiti. Tulia.
Sanduku langu, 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 oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu.
Una nini nipende? Mbona umeniita ghafla hivi?
Nimekuita kwa sababu nilienda kukutana na mama. Mama akaniambia Binivanga bado anaishi na alienda kwake akamkuta.
Hilo linawezekanaje? Binivanga si alikufa? Tutafanyaje sasa kuhusu sanduku?
Sanduku nimeshajua lilipo. Sanduku liko polini, na anayejua sanduku lilipo ni yule kijana uliomsaidia.
Kibekwa. Lakini Kibekwa hana kumbukumbu yoyote.
Kamtafute Kibekwa, ukimpata uniite, nitakuja na mama tuje tumrudishie kumbukumbu.
Sawa. Ngoja niwahi haraka nipo muhifadhi.
Sanduku langu, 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 oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu.
Mwinyi,
Ndiyo mimi. Unaelekea wapi?
naondoka mbali kabisa na hiki kijiji. Ndiyo maagizo aliyonipa mama.
Jambo jema sana, ila naomba unipatile kitu ulichoshika mkononi na ulichokichukua chini ya uvungu wa kitanda chako.
Kitu gani?
Hiko ulichokibeba mkononi
Nimekuja kwa jambo moja tu.
Ni jambo gani hilo tena mama? Mama, nimetoka kwa mwenye mkuu na mama mdogo. Ameniambia nafsi yako bado inaishi. Kwa nini usije tukawa tunaishi wote mama yangu?
Mimi naishi kama nafsi, na kurudi niishi na wewe haitowezekana. Ila nimekuja kwa jambo lile lile la kila siku. Siri ya sanduku ipo chini ya mchago wako. Fanya haraka, nenda kachukue siri ya sanduku na ukimbie kijiji cha mbali sana. Fanya haraka.
Sawa mama, nimekuelewa. Hapana, siwezi kukupatia.
Kwa nini?
Sanduku langu,